So hello guys, we are here. Tumekuja kwa Yasin. So as you can see, tumekama hapa na tuko na Jennifer. So amekubali kurudi na amekubali kutuambia ukweli. So amekubali kuongea na Yasin. So tunataka tuone tusikie Yasin naye opinion yake ni gani, atatuambia aje juu. Nikitoka last alikuwa amemake decision yake. Finally hataki kumuona bila mtu hii. But acha tuende tumsikie, hebu nisaidie tumpigie tuone kama hapo. Usipende sawa. Kwa hapo kusaidia hiyo ndo kazi yetu, hiyo ndo kazi yetu. So acha tusikizie Yasin, tusikizie Yasin atasema nini. Naomba Mungu sana Yasin akuwe kwa nyumba, naomba Yasin akuwe kwa nyumba.
The person you've called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
But I think ni network.
If you wish to leave a voice message,
I think ni network. I think ni network.
Acha tuende. Mm.
Oh, okay. Naona imeleta your attempt to call. Let's try again. Yeah, man. So guys, your attempt to call Yasin. Hello bro. Niaje Yasin? Uko poa za masiku? Pia mimi niko fiti bro. So nilikuwa nauliza kama uko kwa nyumba juu nilikuwa nimekaa kucheki. I have something that we have to discuss.
Oh, kwa nyumba unajua leo ni Friday, waga siendi job. Unajua hii
Sawa sawa. Okay, thank you. So guys, tuko ndani, let's go. Sasa tuone anatuambia nini. See? Woo! So guys, we are here. Yasin! My goodness, man. Ah, vipi bro?
Ah, vipi bwana?
Fresh fresh.
Eh, inakuwa aje?
Ah, kabisa kabisa.
Eh, vipi?
Salama.
Eh.
Ah, sema acha nikam.
Eh, na oya vipi? Huyu amekuja kufanya nini hapa?
Tulia bro.
Ah, huyu amekuja kufanya nini hapa?
Relax. Ndio maana nakwambia niko hapa.
Sasa wewe uko hapa, so mimi nilikuita kama msaidizi.
No, let just come. Kuna pressure.
Ah, huyu asi.
Oh, acha akam bro, tuongee.
Huyu asiingie hapa.
No, chill bro. Acha akam.
Sasa imefika wakati wewe na yeye mnaungana sasa, si ndio?
Si kuungana bro.
Eh?
Si kuungana. Acha akam, acha akam. Acha akam. So Yasin, kwaje lakini?
Niko poa, niko poa.
Mbona kambali?
Ah, kaa tu hapo.
So, okay. Yasin, tuko hapa, nimekuwa niki follow up one two na nimeongea na Jennifer. Actually, that's why tuko hapa, amekubali.
Wewe unakumbuka nilikuambia aje? Na last time tuliongea hiyo kitu. Nilikwambia chenye kinastahili kirudishe Jennifer kwa hii nyumba ni mtoto wangu. So imefikia kiwango mpaka wewe unaanza kufanya vitu zako zenye hujanihusisha mimi. Wakati umenipigia simu hujaniambia unakuja na Jennifer, na nilikwambia kwa hii nyumba huyu mwanamke astahili kuingia mpaka akuje na mtoto wangu. So saizi wewe naye mshaungana. Haya, niambie basi.
Si si kuungana bro.
Ah, niambie.
Si just cool down. Alafu tumsikize. She's here. Acha ongee.
Hata kuna kwenye nataka kuenda, so sitaki niwestie time hapa sababu nimeona ni kama wewe pia ushaungana naye. Niambie nini imewaleta?
Okay, Jennifer, can you just talk?
Babe, niko hapo kwa kuambia ukweli.
Mm, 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 mm. Don't babe me.
Please.
Nini imekuleta hapa? Na mtoto wako wapi?
Ndio maana niko hapa leo nimekuja nikuambia ukweli.
Umekuja uniambie ukweli.
Yeah.
Na mbona hujakuja na mtoto kuja kuniambia ukweli?
Mtoto atakuja tu, usijali.
Atakuja na nani?
Nitamwendea.
Hapa solution ni moja bro. Na nataka unisikize na unisikize kwa makini. Umepata? Hizi stories zetu tunaongelea hapa tuliongelea last time. Na if kama angekuwa anataka kuniambia ukweli, angeniambia ukweli. Ukweli yenye mimi nataka ni mtoto. Hii mambo ya kuniambia ukweli mimi itanisaidia na nini sasa? Mimi nilikuwa na expect hata nimemuona labda amekuja na mtoto. Na mbona wewe hukuniambia unakuja naye?
Jennifer, hebu mwambie vile umenielezea like, okay, mwambie kuna nini? Mwambie, ongea na yeye.
Babe, kuna jambo nilikuwa nimekuficha na nimekuficha for so long, na nilikuwa naogopa kukuambia kwa sababu nilikuwa naona nikikwambia ukweli utaniacha. Ndio maana leo niko hapa nikwambie ukweli.
Ah, okay. Ni ukweli gani? Apart from mimi kujua ni lini utaleta mtoto hapa. Na before that, ni lini mimi nitaenda kuona mama yako? Juu zaidi ya hiyo sioni kama kuna ukweli mwingine, Jennifer. Juu kitu ya kwanza umekosea wewe kukua hapa. Hiyo ni makosa. Na huyu jamaa ndiye amenikosea. Anafanya mambo bila mimi kwanza wewe unajua kuna vitu zingine unafanya tuachane. Mimi kwanza wewe nilikuita. Nilikuita kama msaidizi. Saa hizi ndio hiyo kuna vitu umeanza kufanya nyuma yangu.
Okay. So Yasin, maybe utaniwia radhi kwa hiyo, lakini Jennifer ako hapa juu anataka kusema si tujaribu tu kusikiza tuone hiyo ni nini hii basi amekuwa akificha anataka kukwambia. That's the only thing imenileta hapa bro.
So unataka mimi nimsikize?
So just cool down. Si hata umsikize, tuko hapa wote tumsikize.
Ah, mimi na wewe tumefikishana hapo.
Relax bro, relax.
Wewe last time umekuwa hapa, wewe ulikuwa unasikia vile huyu msichana alikuwa anaongea. Tumembembeleza tukiwa na wewe, ulikuwa unasikia vile huyu msichana alikuwa anaongea. So yeye ametoka hapa, ameenda amekaa pale sijui na mama yake ama walikutana na nani, ametunga stori zake za kuja kunidanganya. Mimi nilikwambia solution ni moja. Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Jennifer, umesema unakuja kuongea na Yasin. Can you talk to him?
Babe, please. Please babe.
Nimekwambia don't beg me.
Please babe. Niko hapa kwa kuambia ukweli leo.
Sasa uko hapo kwa kuniambia ukweli. Ni ukweli gani hiyo? Okay, sawa, ha, ndio hii masikio yangu. Haya nasikiza. Si uniambie nasikiza.
Niko tayari tuende kwa madhe.
Twende kwa madhe.
Yeah.
Kufanya nini? Kwani madhe ndiye yako na ukweli ya mimi kutokuwa na mtoto?
Yeah. Please.
Yaani
Okay, Jennifer, ni nini hiyo huwezi tuambia before tuende kwa mama?
Nataka kila kitu yenye nitaongea hapa madhe ni lazima akuwe.
sasa mbona wewe usiniambie? Mimi wakati nimekutana na wewe, madhe alikuwa?
Hakukuwa, lakini hii issue yote madhe anajua.
So imefika wakati hata issue ya mimi kujua mtoto wangu lazima tuingize madhe.
Yeah.
Okay. Mimi hiyo time ya kwenda kwa mom saizi sina. Napata.
Please babe.
Mm-mm. Don't please me. Mm-mm.
Babe, please.
Hiyo time.